Pata picha hizo muda si mrefu. Tusonge mbele na wauguzi wanagenzi wamepiga kambi nje ya Wizara ya Afya jijini Nairobi kumtaka Waziri wa Afya Adan Duale kubatilisha msimamo wake wa kuwataka wanafunzi kutoka vyuo fulani kutopewa nafasi ya kuhudumu nyanjani. Kulingana na wanafunzi hao, hatua ya Waziri Duale ni ya kuwadhalilisha licha wao kufunza kama wanafunzi ama kufuzu kama wanafunzi wengine vyuoni. Aidha, wanafunzi hao wanasema kupigwa marufuku kwa zaidi ya wanafunzi 300 kutayayumbisha baadhi ya huduma, huku akidai kuwa Duale ana ubaguzi wa kimasomo.
Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa.
We finished school in January, others finished in December, others in November last year. And the ministry is telling us that we finished school, yes, but they cannot post us because we have not attended the graduation ceremony. Now the question we are asking is this. If someone finished school and due to financial problems cannot pay for the graduation ceremony fee, will that person be denied internship because of the, let us say, the financial problems he or she has?
Some of them have the same qualifications as us. They just have the completion letters, but they were not touched. They are still ongoing with their internship. So why us nurses?
We are telling the ministry that please reinstate us. That was my first plea. The second plea, we are telling the cabinet secretary that there were those who were previously left out because they had not graduated. They were among the 399 that were alleged that were to be posted recently by the other group. So I'm requesting also the Ministry of Health through the cabinet secretary to post all those who are left out and reinstate all of us. Comrades power!
Mtazamaji wangu, tusalie na masuala ya